Charging 30,000.
Sekta ya kilimo cha maua huingizia Kenya mabilioni ya fedha kutokana na uuzaji wa zao la maua katika soko la kimataifa kila siku. Bila shaka kupitia mauzo haya serikali nayo inajiingizia pato la ushuru. Ni biashara ambayo imekita mizizi mjini Naivasha na kuchangia mmoja wapo ya uti wa mgongo wa uchumi mjini Naivasha. Lakini huku sekta hiyo ikijitia hamnazo kwa namna inavyochafua mazingira kwa kuelekeza maji yaliyochanganyika na kemikali za maua ziwani na kuathiri uhai wa ziwa Naivasha, wengi wanauliza mashamba hayo yatategemea wapi katika siku zijazo.
Requirements from our own government. It's not as though the government doesn't have regulations. The government does have regulations in place. The issue is, are they implemented?
Matukio ya vifo vya samaki wiki jana ni ishara tosha kwamba mashamba hayo yanakiuka sera za kutunza mazingira. Lakini kwa upande wake serikali inasemaje?
Riparian land, in terms of environmental standards, nobody should be growing on the riparian land.
Mbali na kuharibu mazingira ya viumbe katika ziwa Naivasha, watunza mazingira wameanza kulalama kupungua kwa kiwango cha maji katika ziwa hilo, mbali na matatizo mengine.
It's important to realize that the lake is under a lot of stress, there's no doubt about, and particularly because the water levels had receded substantially.
Ziwa hili pia lina mvuto katika sekta ya utalii ambako mikahawa iliyo kingoni mwake inawavutia wengi kujiliwaza. Ni sikitiko kuu kwamba serikali kupitia taasisi zake imelinyamazia swala hili, huku janga la uharibifu mkubwa zaidi siku zijazo likisubiriwa. Huku serikali ikiendelea kufaidi na ushuru wa mauzo ya maua katika soko la kimataifa, inafaa ifahamu zaidi mikakati ya uhifadhi wa ziwa hili ambalo kwa upande mwingine linatoa ushuru katika sekta ya utalii, mbali na kuwafaidi Wakenya wengine na shughuli mbalimbali zikiwemo uvuvi. Ali Manzu, KTN Leo, Nairobi.